Shauri Selenda, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Pamoja na changamoto zingine, tumegundua kwamba kuna upotevu wa dawa kwenye hospitali zetu, vituo vya afya pamoja na zahanati ambazo ziko katika halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Kutokana na hilo, nimemwagiza mkaguzi wa ndani wa halmashauri kufanya uchunguzi ndani ya siku 7 kuanzia leo na kutoa ripoti yake kuonyesha hali halisi ya dawa katika kila hospitali iliyoko katika halmashauri ya Bagamoyo, zahanati na kituo cha afya, ili kuona kilichopo kwa sasa. Lakini hatutasita pia kuchukua hatua kali kwa wale wote ambao watabainika wanashiriki, wanahusika katika zoezi hili la upotevu wa dawa ambalo limeripotiwa. Kwenye zahanati yetu ya Kerege pamoja na zahanati yetu ya Mapinga, Pande, Kiromo na Kongo, mkaguzi wetu wa ndani ameripoti kiasi cha upotevu wa dawa zenye thamani ya milioni 1,341,000. Lakini nimemwagiza ndani ya siku 7 hizi afanye ukaguzi wa vituo vyote ikiwemo zahanati, kituo cha afya pamoja na hospitali ya wilaya ili kujua hali halisi iliyopo kwa sasa. Hiyo itachangia mimi kama mkurugenzi kuweza kuchukua hatua kwa wale wote watakaobainika na kuhakikisha kwamba tunakomesha kabisa zoezi hili katika halmashauri yetu. Napenda kutoa onyo kali kwa yoyote atakayebainika kwenye ripoti ya mkaguzi wa ndani kwamba anahusika na upotevu wa dawa katika halmashauri yetu ya wilaya ya Bagamoyo, kwamba tutachukua hatua kali dhidi yake, awe ni mtumishi wa ndani, awe ni mtu wa nje, lakini yoyote ambaye anahusika na zoezi hili hatutasita kama halmashauri, tutachukua hatua kali dhidi yake na kuhakikisha tukio hili la upotevu wa dawa halijitokezi tena katika halmashauri yetu. Serikali ya awamu ya 6 ikiongozwa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inatumia nguvu nyingi, inatumia pesa nyingi kuhakikisha kwamba huduma ya afya inaboreshwa na wananchi wanapata huduma kwa wakati. Hospitali zetu zinatoa dawa na wananchi wanaweza kuboresha huduma zao za afya. Sasa sisi kama watendaji ambao wametuamini katika nafasi hizi, hatuwezi kuona upotevu wa dawa ukitokea katika halmashauri zetu na kunyamaza kimya. Kwa kama mkurugenzi, nitachukua hatua kali kwa wale wote watakaobainika na upotevu wa dawa katika halmashauri yetu ya Bagamoyo na kuhakikisha kwamba hatua za kinidhamu, za kiutumishi pamoja na hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi yao.